Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Lazima Simba alikuwa na uwezo wa kupata matokeo, lakini delayment moment ambazo alikuwa anazifanya Jean Charles Ahoua ndio zilipelekea Simba akaconcede magoli mawili mfululizo na hatimaye asiongeze goli lingine. Kwa mfano, kuna moment ambayo Jean Charles Ahoua anahitajika tu atoe pasi moja ya mwisho kwa mchezaji wa mbele ili ascore.
Kila
Yeye afanye hivyo, anarudisha mpira nyuma, maana yake anaikaba timu. Kuna moment anatakiwa yeye ashoot, hashoot kabisa, unaona kabisa kuna clear chance ya yeye, space imetengenezwa between miguu yake ambayo inamwaro yeye kushoot, lakini Jean Charles Ahoua hashoot. Ukiangalia ile mechi ya Constantine kule Algiers ya ambayo tumefunga bao 2-1, goli alilofunga Shabalala, kuna moment tatu ambazo kama tungekuwa na kiungo playmaker mzuri na maamuzi ambayo ni quick and fast reaction, nakwambia ile mechi tungeshinda away kwa magoli zaidi ya 4. Hichi ndicho ambacho mashabiki wengi wakipigia kelele. Ukimwangalia Jean Charles Ahoua wanamuita silent killer. He is a good in number. Ni mchezaji mzuri, umri unamlipa, fitness level nzuri. Shida iko kwa ile maamuzi yake, na anapenda sana ubinafsi.
Na anapenda kucheza binafsi.
Unanielewa vizuri? Kwa mfano, kwa nini mechi hii ya Al Masry ya kipindi cha pili watu wengi tumepigia sana ubinafsi? Why? Ni kwa sababu watu waliona mechi ya away tulikuwa na nafasi ya Jean Charles Ahoua ku create chance nne, lakini hakufanya hivyo as a playmaker. Sasa nani afanye kwa ajili yako wewe wakati hao ndio majukumu yako? Kuna sehemu Jean Charles Ahoua alisogea kwenye cycle of arc ile ya juu karibu na box, Mpanzu yuko kulia, unaona vizuri, yuko kushoto, Ateba yuko kulia, yeye yupo katikati. Alikuwa na option mbili, aidha atoe pasi kwa Ateba au kwa Mpanzu, watu wa score. Hakufanya hivyo, akaendelea kupaka paka rangi, baadaye akarudisha nyuma kwenye mid area. For which purpose? Hicho ndicho ambacho tunakizungumzia sisi. Angalia jana, mashambulizi ya jana, timu ipo kwenye mwendo, acceleration, transition phase to attacking, lakini yeye ana decelerate action, yaani haendani na mwendo wa mchezo. Kwa ile quickness moja, watu kama walikuwa hawajui kwa Tanzania hii wale washambuliaji asili namba 9, kwa Tanzania hii wale wachezaji asili Afrika wa central striker, central striker finisher wale clinical, Mukwala Steven Desse ni one of them.
Okay.
Ni mchezaji bora sana wa daraja la juu sana Steven Desse Mukwala. Kwanza mchezaji aitwe mshambuliaji hatari wa kutumainiwa anatakiwa na 4 parameter.
Yeah.
Ya kwanza tunasema positioning, ni namna gani anavyokaa wakati timu yake ikiwa in possession, ikiwa na possess mpira. Washambuliaji wengi ambao tunao hapa Tanzania wengi hawajui wapi wakae kwenye eneo sahihi wakati timu ikiwa kwenye one third ya uwanja kwenye final finishing, unaelewa? Na ndio maana unaona kuna cross nyingi zinapigwa, inamkuta namba 9 hayupo kwenye eneo sahihi ambao angescore, ila Mukwala Desse anajua positioning. Lakini pili, kuifanya safu ya ulinzi ya timu pinzani kukosa furaha nyakati zote. Hiyo ni parameter nyingine ya pili ambao mshambuliaji hatari anapaswa kuwa nayo.
Ndio kwa katili.
Kwa hiyo Steven Desse Mukwala ni moja ya parameter ambayo na. Parameter ya tatu ni sanaa ya kufunga, sanaa ya goli. Sehemu alikosimama Steven Desse Mukwala, wallahi na kwa pia mafuadi wengi Tanzania hawafungi. Katikati ya center back watatu, mabeki watatu wa timu pinzani opponent, inakuja cross ya juu, aerial ball, unaruka kwenye height fulani, unapiga mpira unakwenda wavuni. Ile ni kazi kubwa sana ambayo tunasema ni sanaa, ni technical and ability ya mchezaji ambaye anayo. Na ya nne ni pumzi.
Sawa. Pumzi.
Yes.
Wakati moto.
Yeah.
Bwana sawa.
Forward mzuri lazima ana pumzi.
Sawa, tumeshawasifia wote, nataka tuondoke hapa lakini wakati tunataka kuondoka, tunajua kuna dabi bana.
Yes, leo tuna dabi, lakini leo Simba Day.
Mbona unajisaulisha bana?
Ni Simba Day kwa sababu tumeweka history.
Dabi tutagusa.
Tumeweka history kubwa David Pascal.
Sawa, tuweke historia. Sasa nataka uje kwenye historia Dr. Mohamed. Wewe umekuja hapa kama shabiki na wanachama wa klabu ya Simba.
Ndio.
In and out zipo kwenye maisha, lakini mwisho wa siku Simba mmeenda katika hatua ya nusu finali na tayari natoka hapa taarifa hiyo hiyo jana, mtacheza sasa na Stellenbosch ya pale bondeni kwa Mabiba South Africa.
Yes.
Jana wamewatoa Zamalek nyumbani kwa goli 1-0 la uchungu.
Yes.
Hii kweli inazungumza nini kwenda hatua nusu finali? Na kama Simba mmejiandaa kuendelea kuwa na hiyo consistency kwenye hatua hii ya nusu finali ya mara kwa mara kujijengea zaidi uwezo ili kusogea zaidi mbele? Na je, awamu hii ile kauli mbiu ya bosi wenu Mohamed Dewji Mo inatimia? Amesema shabaha yenu ni nini kuchukua ubingwa wa Afrika.
Nashukuru. Asante sana Dr. Pascal kwa swali hili zuri.
Kwanza niseme kitu kimoja. Wanasimba tumefurahi kuingia hatua hii ya nusu fainali, lakini tegemeo letu kubwa tulikuwa tuna expect kukutana na mpinzani mgumu ambaye alikuwa anaitwa Zamalek. Na isivyo bahati na mpira ulivyo maajabu, tumekutana na Stellenbosch ya kutoka pale South Africa, nadhani iko Cape Town ndio makao yake makuu. Waswahili wanasema ukijiandaa kwa mtihani mgumu baadaye ukaitoa mtihani mwepesi unaweza ukafeli, unajua eh?
Ndio.
Kwa hiyo klabu ya Simba tusibweteke kwa kukutana na mpinzani huyu, sio mpinzani mwepesi, ni mpinzani mgumu sana. Inawezekana kushinda hata Zamalek kwa sababu kameondoa Zamalek.
Yeah.
Maandalizi ambayo tuliyafanya kuelekea nusu finali ya CAF Confederation Cup dhidi ya Al Masry, yao ni maandalizi mara 10 tunapoelekea nusu finali dhidi ya Stellenbosch South Africa. Mechi tarehe 20. Niwaombe wana Simba wote kwa umoja wetu ambao tumeonyesha kwenye robo finali hii, hivyo hivyo kuanzia uongozi wetu wa klabu ya Simba kupitia mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo. Kwanza nimpe maua yake. Tunamshukuru Mohamed Dewji Mo, uwekezaji wake ndani ya klabu ya Simba ndani ya misimu 7, miaka 7, alivyosema na kauli yake, anaitaka kuiona Simba ikiwa ni miongoni mwa vilabu bora katika vilabu 10 bora Afrika. Na leo asubuhi tumeamka, CAF ranking imetoka ikionyesha klabu ya Simba ni timu namba 4 baada ya Afrika kwa ubora wa CAF ranking, na imekusanya alama 43 mara baada ya kutamatika michuano hatua ya robo finali kwa nusu finali. Hii ndio ilikuwa ndoto ya mwekezaji wetu ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba na rais wa heshima wa klabu ya Simba Bwana Mohamed Dewji Mo. Kula maua yako baba, wana Simba tunakupenda sana sana. Tunakuombea Mwenyezi Mungu dua ndefu na akupe maisha marefu na mafanikio makubwa ili tuendelee kuneemeka na kufaidi neema zako baba. Mohamed Dewji Mo tunakupa sauti, lakini pia David Pasco, bila kumsahau mzee wetu mzee Azim Dewji, bonge moja la Superman. Azim Dewji, Mungu akupe maisha marefu, Mungu akupe baraka baba. Umepambana usiku na mchana kuhakikisha Simba inakaa sawa na hatimaye tumevuka. Azim Dewji, I salute you my brother, I salute you my father. Wewe ni mwana Simba kweli kweli, na unaona mshikamano uliokuwepo kati ya Azim Dewji, viongozi wa Simba, wanachama, mashabiki, board members kuipelekea Simba finali. Azim Dewji amekuwa miongoni mwa watu ambao wameshikiana na wachezaji, yupo karibu na wachezaji, yupo karibu na benchi la ufundi, anawapa moyo, anawa influence, anawapa morali, motisha, na hatimaye mzee huyu Azim Dewji pamoja na uzee wake wote, lakini bado ameweza kusimama kwa ajili ya Simba na leo tumevuka. Niwashukuru mwenyekiti Mangungu, Murtaza.
Kuna Mungu baba.
Murtaza babangu kwa namna ambavyo amekuwa na uongozi bora na ameandika alama, ameandika historia tena. Yeye na bodi memba yake, wajumbe wa bodi wote, wakina Hussein Kita, Isa Masudi, Muba, Dr. Muba, Dr. Seman Harubu, unaona nzuri, yes, wakina Shangazi, Rashidi Shangazi, unaona nzuri, yes, lakini pia CEO Bidada Zubeda Hassani Sakuru, na mama huyu ameandika historia, mwanadada pekee kwenye nafasi ya CEO ambaye ameweka rekodi kupeleka timu nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Makofi mengi sana kwa Zubeda Hassani. Tumshukuru sana kwa kazi kubwa ambayo ameifanya usiku na mchana kuifanya timu yetu kuwa tishio barani Afrika. Tuwashukuru wachezaji wote na benchi la ufundi na mashabiki wote ambao wamepambana usiku na mchana kuifanya Simba leo kuwa hapa.
Ndio.
Na mimi naamini kupitia maiki hii, nimekwambia nikiwepo hapa na kuwa na utulivu wa nafsi, roho na mwili, kupitia maiki hii, kupitia studio hii, inshallah Mwenyezi Mungu atupeleka fainali na hatimaye kombe la Afrika itakuja Tanzania.